Mteja anaje pa mnaambia tu hatuna.
Na kweli.
Tunawaambia subirini kidogo fulani itakuwa tayari.
Lakini sasa kama mtu anahitaji leo mayai mkamwambia tarehe fulani, hapa katikati atafanyaje? Atasubiri tu.
Wanataga lakini sasa sina
Inaweza kusubirika hata siku mbili au sio? Au moja.
Siku mbili wanasema ah, huyu hana uhakika.
Kweli.
Kwa wanakuweka wanakuwa mtu wa pili.
Na kweli.
Wakikosa ndio wanakupigia wewe. Lakini kama una mazingira ya uhakika, kwa sababu kama huyu ampata oda ikawa labda inatakiwa tray 5, yeye ana tray 3. Wewe mbili unapeleka kwake pale nyumbani.
Aha.
Hatumwambii mteja aje achukue huko. Mteja ana tabia ya kumwamini mtu mmoja.
Ndiyo.
Kwamba yeye kwa mfano kama umefanya biashara na huyu, anamwamini huyu. Kwa maana yeye akiwasiliana na wewe, wewe unapeleka mayai kwake.
Sawa.
Kwa ile mayai yanauzwa pamoja, yanaenda. Labda kama huyu ampata mteja amezidi, huyu kwa mkiwa mna hiyo inawasaidia market, mnafanya vizuri sana.
Sawa sawa. Na kweli.
Kwa sababu market inafanya vizuri kwa mtu mwenye uhakika na bidhaa.
Sawa sawa.
Tunafanya biashara. Kwa mfano unaona leo tunaelekea Pasaka. Hatujui nani ana majogoo, nani hana. Sasa tukijua huyu ana majogoo, huyu hana, mimi ninapokutana na wateja wangu nampigia simu naambia majogoo yapo. Lakini tuna yule mteja tunahakikisha amepata ile bidhaa.
La, na isingekuwa kama ya Mwalimu Ahazi na kaka Paulo na wao ndio wamejua kunisaidia sana sana tena, kwa sababu mimi nisingeweza kukaa na kuku mpaka leo kiasi hichi. Nimepata kujua madawa, nimejua matibabu yao, kuku wanalishwa vitu gani, virutubisho gani, wakikosa kutaga kidogo nimeshapiga simu kwa kaka, mbona wao wamepungua kutaga, atanipa tena formula nyingine, changanya hivi na hivi. Basi maisha yamekwenda, namshukuru Mungu. Na isingekuwa wao wala nisingeweza kusema kweli. Mwanzo nilikuwa nafuga lakini nimeshindwa. Nilikuwa kuku anakufa, kuku nilikuwa nashindwa, napeleka sehemu nyingine mbali kidogo, inakuwa hamna uangalizi vizuri. Lakini namshukuru nimeweza kufuga mpaka leo. Saizi niko hapa karibu na mwalimu ndo anazidi kuni nani, sema nawe kidogo.
Sina la kusema za jamani, mamangu yote ameshayasema. Yaani sasa hivi nikifungua tu hapo mlango naenda kuokota mayai na hao kuku wangu wameshanizoea. Ikifika saa 9 nikitoka hapa wananifuata, nikirudi huko wananifuata, wanataka majani. Sasa hivi hawanifuati, wanajua kabisa time.
Time bado. Sawa sawa. Wewe ni mkubwa kuliko wewe hapa.
Wote. Mimi ndo mkubwa wao. Huyu mdogo wangu kweli kabisa. Na kabisa we mdogo.
Kuku Uchumi. Tupo kwa nani? Bibi nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, soda tamu sio tamu. Cheers basi.